Kabla ya yote haya jamani, kabla ya kuona mti unadondosha matunda, manake kuna mbegu ilipandwa, mbegu ikachepua, mbegu ikaota, ikazaa mti, ukazaa matawi, matunda yakatoka, si ndio hivyo? Sasa katika safari ya wawili hawa mpaka leo wamekutana hapa, iko siku ya kwanza kabisa ambayo wawili hawa walionana. Sikiliza namna gani jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa mkuu na mama mzaa chema naye alihusika bila hata kujijua. Hemu tuume sikio Bwana Dennis, nini kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza?
Wangapi wanapenda story?
On the mic, MC Kato Kisha.
Niongee kila kitu au nifiche vitu? Wangapi wanapenda story? Irene bwana, tulikuwa tunajuana na familia ya Mzee Msesa toka tukiwa wadogo miaka ya 2025, 26. Sorry, 2005, 2006, 2004 huko. Nikiwa mdogo, mama na baba Mzee Msesa mmebarikiwa kuwa na mabinti wazuri jamani. Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa na wish kwamba siku moja na mimi nipate wa kwangu kwenye familia yenu. Bahati mbaya 2007 tulihama external na kuja Mbezi. Ndoto yangu ilizima hapo. Pup. Tukaenda, maisha yakaendelea. 2019 mama akaniambia, Dennis, hatujaenda kusali external siku nyingi.
On the mic, MC Kato Kisha.
Twendeni external tukasalimie. Ibada ilikuwa nzuri siku hiyo. Baada ya ibada tunatoka nje, namuona Irene hapo. Jamani, moyo ulivunjika hapo. Paf! Kidogo nilikuwa nimetoka kumaliza chuo, maisha yako sawa, nikajicommit kwamba nitatafuta namba ya Irene alafu sitamtafuta. Nikatafute kwanza maisha, nikiyapata nitamfuata Irene. Then basi maisha yakaenda 2019, 20, 21, kidogo mambo yakawa mazuri.
On the mic, MC Kato Kisha.
Namshukuru Mungu nilivyomfuata Irene alikubali. Ever since then maisha yetu yamekuwa mazuri sana. Tuna miaka almost miwili ya uchumba, hatujawahi hata kupishana maneno. Tumekuwa marafiki wazuri, tumekuwa wapenzi wazuri. Maisha yetu yamekuwa na amani sana. Nimepata mafanikio mengi sana Irene aliposema yes, I will be your girlfriend. Na sasa amekuwa mke wangu, naamini itakuwa times 2. I'm blessed. Yes.
Haya, asante mama mzaa chema. Baada ya kuwa amehama external 2005 hivi kitu kama hicho, walipoteana hawa wawili miaka 12 bila kuonana. Wameachana wakiwa wadogo hivi pale mtaani, wakapoteana miaka 12 mbele. Mama siku hiyo akashukiwa na roho wa Mungu, akamwambia kijana wangu Dennis, hatujaenda kusali kule external muda mrefu, ile ni familia yetu, twende tukasali.
On the mic, MC Kato Kisha.
Huwezi amini, siku ile wanaenda ndio wanakutana na huyu binti kwa mara nyingine. Tumpige Mungu makofi mengi jamani. Wawili hawa sio tena wachumba, sio tena marafiki, ni mke na mume. Naomba mjongee sasa kukata utepe huo tunapoifurahia safari yenu hiyo. Yeah. Chi, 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 chi. Kamata kisu chenu sasa kwa pamoja. Kamati makofi wazazi, makofi wageni, makofi Wanyakyusa, shangwe.
MC Kato Kisha baby.
Yeah.